Refresh.
Simanzi imetawala nchini baada ya taarifa ya kuhuzunisha kuhusu kifo cha mwigizaji na mchekeshaji mkongwe kwenye tasnia ya filamu Tanzania, marehemu King Majuto. King Majuto amefariki dunia siku ya jana August 8 mwaka 2018 majira ya saa 2 usiku katika hospitali ya taifa Muhimbili. And taking you back, as we all know, King Majuto alikuwa akiugua tangu mwezi wa kwanza mwaka huu akisumbuliwa na tezi dume, na hata mwezi Mei mwaka huu, if you can recall, King Majuto alisafirishwa nchini India kwa ajili ya matibabu zaidi, but rumors has it kwamba alikuwa akiendelea vizuri mpaka few days back kabla ya kifo chake alizidiwa na kupelekwa hospitali ya Muhimbili kwa ajili ya matibabu, ambapo ndipo kifo kilipomkuta. Na siku ya leo August 9 mwaka 2018 mwili wa marehemu King Majuto uliagwa na maelfu ya Watanzania akiwemo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa John Pombe Magufuli, Rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Jakaya Mrisho Kikwete pamoja na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Paul Makonda katika holi la KARIMJEE pamoja na viwanja vya Leaders Club Kinondoni, Dar es Salaam. Lakini pia Refresh ya Wasafi TV ilipata nafasi ya kuzungumza na baadhi ya watu waliojitokeza kuaga mwili wa marehemu King Majuto akiwemo mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Paul Makonda pamoja na wasanii na watu maarufu mbalimbali ambao wamezungumzia jinsi gani msiba huu umewagusa, ukizingatia marehemu Majuto alikuwa msanii mkongwe kwenye tasnia ya uigizaji Tanzania.
Watu wengi nimetoka kuongea nao na kikubwa anachosema ni kwamba Mzee Majuto alikuwa kama baba kwetu. Alikuwa ni zaidi ya baba au alikuwa zaidi ya wafanyakazi. Unajua kuna mtu mwingine unaweza kufanya naye kazi akawa ni mfanyakazi tu, mnafanya tu kazi, lakini hana ile hali ya kuwa baba. Kwa sababu kuna muda mnaweza mkakorofishana na yeye yupo, anaweza akatatua. Kuna muda inawezekana una kitu fulani ambacho unahitaji msaada kwa mtu mzima, ukimfuata Mzee Majuto unazungumza naye. Umempigia simu, baba, kuna jambo lile bwana wewe na wewe, hata kwa kukufokea, kwa kukutukana, kwa kukuzomea, lakini ataongea kitu bado tu atabaki na atakupa ushauri wako ule uliostahili. Kwa hivyo kwangu mimi kilichobaki kikubwa ni ile hali kwamba hakuwa mfanyakazi mwenzangu, alikuwa zaidi ya baba.
Ni mtu mkubwa, he's a legend, he's a king. Yaani ni mtu mmoja mkubwa sana ambaye amedondoka, umenielewa eh? Na ni mtu ambaye ataacha historia katika maisha yetu, whether tunapenda ama hatupendi. Watu wanaamini kwamba mastaa wanakuja, wanaondoka, wanapokezana, lakini ukiangalia katika trendi nzima kuanzia tumeanza kujua mambo ya movies, filamu, maigizo na kila kitu, Majuto amebaki yeye kuanzia enzi mpaka kizazi cha sasa. Hatujawahi kumkompea. Wanakuja watu wengi, wachekeshaji wengi, lakini yeye hajawahi kulinganishwa na mtu yoyote. So he's one last soldier standing, halafu ndo alienda, lakini tunamshukuru Mungu. Kikwetu sisi tunasemaga kuna umri ukifikia ama maisha fulani mtu akifikia hamlii sana, inabidi mumshukuru Mungu, maanake sio kila mtu alibahatika kufika umri ambao amefika au kufanya yale ambayo ameyafanya, ambayo mwisho wa siku ameacha alama katika maisha ya watu.
Kifo chake kimenisikitisha sana, kwa sababu ila siwezi kusema sana kwa sababu haya ni mambo ya Mwenyezi Mungu. Kwa sababu kifo kimeumbwa, yeye ametangulia na sisi tutafuatia.
Ni msiba mkubwa, mimi naweza nikasema ni msiba mkubwa kwenye tasnia ya filamu, ni msiba mkubwa kwa taifa, ni msiba mkubwa kwa waigizaji na familia yake kwa ujumla. Kwa hiyo ni kama tumeondokewa, naweza nikasema hivyo. Majuto alikuwa ni mtu ambaye sio kipenzi cha aina fulani tu ya watu, alikuwa ni kipenzi cha watoto, wamama, wakubwa, wazee. Kwa hiyo ni mtu ambaye alikuwa ameteka watu wa aina zote. So ndio maana hata jana kwenye page yangu nimeandika ni msiba wa taifa, katika maana ya kwamba sanaa imepungukiwa na kitu kikubwa sana ambao pengo ni ngumu kuzibika leo wala kesho.
Kwanza ni pengo, na kwa namna moja au nyingine kila mmoja anafikiri ya kwamba Mzee Majuto ni mtu miongoni mwa watu ambao hawezi kusahaulika. Kwa nami naungana na hiyo fikra. Lakini la pili, amekitumia vyema kipaji chake, ndio kimetufanya sisi tumemfahamu Mzee Majuto. Bila kile kipaji wala tusingeweza kumfahamu. Lakini tatu, nidhamu yake na heshima yake kwa watu. Pamoja na kuwa ni mtu mkubwa mwenye jina kubwa, lakini hakuwa ni mtu mwenye makuu. Kwa mimi naomba tu tuendeleze wema, uwezo na ubunifu ambao Mungu alimpa Mzee Majuto, lakini tuhakikishe kwamba pia na sisi tunaishi vyema na watu ili tupate heshima kama ambao Mzee Majuto amepata. Kila mmoja anajua atatangulia mbele ya haki, lakini swali kubwa ni kwamba unakwendaje mbele ya haki. Mzee mwenyewe kipaji chake kimewavuta watu.
Kwa hiyo kupitia hiki kipaji, wako walio na vipaji mbalimbali waungane wawe kitu kimoja, ili waweze si tu kunufaika kama mmoja moja, lakini pia waweze kunufaika kama wasanii na wataalamu wa mambo mbalimbali. Ufahamu, kipaji kina tabia ya kumvuta kila mtu, lakini tabia inaweza kukubakizia watu au kuondolea watu. Kwa tabia njema ndio inaweza kulinda kipaji. Kwa kila msanii ahakikishe tabia yake inamsaidia kulinda watu wanaokuwa nao. Usio na mashabiki leo milioni 2 alafu unawapoteza kwa tabia zako mbaya. Huo ndio usia wangu na ujumbe wangu kwa ndugu zangu.
Refresh.